ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الكرام، tunaendelea na hadith ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu katika kitabu cha Riyadhus Salihin, ambayo ni hadithi ya 9 katika babu Tauba na hadithi ya 21 tangu mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin mpaka kufikia hapa. Katika kikao cha mwisho darasa ya Jumamosi iliyopita tulisimama katika kauli ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu aliposema famadaitu hina dhakaruhu mali. Ka'b bin Malik anatuambia kuwa baada ya kutajiwa na wale watu waliomfuata Ka'b bin Malik wakajaribu kumnongoneza na kumshawishi ili arudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ende akaombe msamaha kama walivyoomba wale wengine waliotangulia, kama walivyoomba msamaha wale munafiqin na wengineo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubali msamaha wao na akawaombea msamaha, akawaombea istighfar. Watu wa Bani Salama walimfuata Ka'b bin Malik wakamwambia Ka'b bin Malik, kwa nini wewe hukumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumuomba msamaha na ukamwomba udhuru ili apate kukusamehe kama alivyowasamehe wale wengine? Maneno haya yakamshawishi Ka'b bin Malik kiasi fulani au kiwango fulani, ikambidi awaulize, je, haya ambayo mimi nimeyasema na nimeyafanya na niliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako watu wengine kama mimi au niko peke yangu? Jamaa wakamwambia wako watu wengine wawili kama wewe. Walimwambia Mtume alayhi salatu wasalam haya ambayo ulimweleza, na wao vile vile wakaambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Maneno haya yalipopewa Ka'b bin Malik radhiallahu anhu, roho yake ikatulia, akaingiwa na thabat, akaingiwa na iman, akaingiwa na istiqrar nafsi, moyo wake ukathubutu, akajua katika jambo hili siko peke yangu, nao wenzangu wawili ambao ni watu wema, kama alivyosema Ka'b bin Malik, fadhakaru li rajulaini salihain, wakanitajia watu wawili ambao walikuwa ni watu wema. Sasa baada ya hapo Ka'b bin Malik ndio anatuambia famadaitu hina dhakaruhum li, baada ya kutajiwa watu hawa wawili nikaamua mimi kuelekea mbele na kusimama katika msimamo wangu. Maana ya famadaitu ay qumtu au thabattu ala hadha athabat, nikasimama katika ule msimamo ambao nilikuwa nimeamua, ikawa hakuna tena kurudi nyuma, kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kuwa nimesema maneno ya urongo au nimesema maneno ambayo sio ya sawa. Tunasongea mbele katika darasa ya leo, maneno yanayofuata baada ya hapo. Anasema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha min baini man takhallafa anhu fajtanabana an-nasu au qala taghayyaru lana hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard fama hiya bil ard allati a'rif falabithna ala dhalika 50 layla. Asema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, wanaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kalamina, Mtume alayhi salatu wasalam baada ya hapo akatoa amri ya kukataza watu wasizungumze na sisi, ayuha thalatha, sisi watu watatu, min baini man takhallafa anhu, kati ya wale watu wote ambao hawakushiriki katika vita, watu 80 na kitu hawakushiriki katika ghazwati Tabuk, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri juu ya hawa watatu peke yao, hakuna mtu aliye na ruhusa kuzungumza nao. Anasema wanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an kalamina ayuha thalatha, sisi watu watatu, min baini man takhallafa anhu, kati ya wale watu wengi ambao hawakushiriki na wao katika vita, kwa sababu wale walikuwa ni wanafiki. Sisi watatu ambao amri ilitolewa hakuna mtu anaruhusa kuzungumza na sisi, ni watu walikuwa na iman, rijalun mu'minun, watu walikuwa na iman, na ndio wale ambao walimwambia Mtume alayhi salatu wasalam maneno ya ukweli, hawakumdanganya wala hawakumficha wala hawakutoa udhuru ambazo zilikuwa ni za urongo. Anasema fashtanabana an-nas, kwa hivyo watu wote wakatuepuka, au qala taghayyaru lana, wakatugeuka.
Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardh, mpaka ardhi ikatubadilikia. Ka'b bin Malik anasema ardhi yenyewe ikabadilika katika nafsi yangu. Fama hiya bil ardi allati a'rif, nikitahamaka naona sio ile ardhi ambayo ya Madina ilikuwa naijua. Namna watu walivyowageukia hawa watu watatu kutokana na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema falabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa siku 50 tukiwa katika hali hii. Katika maneno haya ambayo ameyasema Ka'b bin Malik tunapata mafunzo mawili mazito na muhimu katika hayati almuslim. Funzo la kwanza, mashru'iyatu alhajri fawqa thalath, kwamba katika Uislamu, katika sheria ya Kiislamu inaruhusiwa kumgura Muislamu mwingine zaidi ya muda wa siku tatu, kama anavyosema Ka'b bin Malik, falabithna ala dhalika 50 laila. Kwa hivyo hii hadithi ni asli kwa wanazuoni wa Kiislamu na wanazuoni wa sheria ya kwamba inafaa katika Uislamu Muislamu kumgura Muislamu mwenziwe katika jambo ambalo laitwa alhajru ash-shar'i, kumgura Muislamu mwenziwe fawqa thalathin, juu za zaidi ya siku tatu. Kwa nini tunasema zaidi ya siku tatu? Kwa sababu la yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, wa hadha alhadith sahih. Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hadith athabit an alayhi salatu wasalam, haifai, ni haram kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenziwe zaidi ya siku tatu. Fawqa thalathati ayyam la yahil, siku tatu au chini ya siku tatu, hadha mubah kama yakulu ulama ala alqawl arrajih. Kauli inayotegemeka kwa wanazuoni. Baadhi ya wanazuoni wanasema la, hii ni mafhum mukhalafa la hujjata fiha, lakini sahih kwamba yubah alhajru fi ma duna thalathati ayyam, chini ya siku tatu kama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inafaa Muislamu kumgura Muislamu mwenziwe, na hii inaitwa alhajru shar'i. Maneno haya siku za nyuma tuliwahi kuyazungumza kwa kirefu kiasi fulani, na hakuna ubaya leo kutaja haraka haraka mimbabi tadhkir, kwa kukumbusha. Alhajru ya ikhwan ala naw'ain, kugura Muislamu mwingine kunakuwa ni kwa njia mbili au aina mbili. Alhajru li sababin dini walhajru bi sababin dunyawi, kumgura Muislamu mwenzio kwa sababu za kidunia na kumgura Muislamu mwenzio kwa sababu za kidini. Kugura Muislamu kwa sababu za kidunia hadha la yajuz kama yakulu ulama bil ijma'. Amma alhajru bisababin dini, kugura Muislamu kwa sababu ya kidini, hii inafaa, lakini inafaa kufaa kwenyewe ni kwa sababu kupitia kwa sheria fulani. Hii kwa sababu ya dunia, wanazuoni wanasema haijuz, yani wanakusudia wengine haijuzu zaidi ya siku tatu. Wengine wanasema inajuz kati ya siku moja au siku mbili au mpaka siku tatu kwa sababu za kidunia. Watu wanakhtalifiana kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya mambo ya kiulimwengu yao ambayo tunayajua sisi katika maisha yetu. Lakini kwa sababu ya kidini, wanazuoni wanasema yajuzu au yushra'u alhajr, inafaa Muislamu kumgura Muislamu mwenziwe bisababain, kwa sababu mbili au kwa maana mbili. Maana ya kwanza lisalihi alhajir, kwa manufaa ya yule anayegura. Lisalihi alhajir, kwa manufaa ya yule anayegura. Na kwa sababu ya pili wanasema lisalihi almahjur, na sababu ya pili ni kwa sababu ya yule anayeguriwa. Yule anayegurwa naye vile vile ana maslahi yake, ndio maana watu wanamgura. Tukija katika hii sehemu ya kwanza, limaslahati alhajir, kwa manufaa ya yule anayegura, wanasema almaqsud walmurad bidhalika tarku almunkarat walmukhalafat. Yule anayegura anafaa kugura kwa sababu kuna maslahi ndani yake, na maslahi yenyewe ni kwa sababu ya kuepukana mambo ya batil na mambo ya munkar. Ndio maana unaamrishwa katika Uislamu ugure mambo fulani au watu fulani. Hii ni maslahati alhajir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Kwa hivyo Waislamu unaamrishwa katika Uislamu na katika sheria usikae na watu wa batil, usikae na watu wa makosa, usikae na watu wanaofanya mambo ya shari na mambo ya maasi. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam, wal khitabu lahu wa li ummatihi, haturuhusiwi sisi Waislamu Kupitia kwa mafundisho haya kukaa na watu wa batil na watu wa maasiya. Hii inaitwa hajr. Na kugura huku ni kwa manufaa ya yule anayegura, kwa sababu ukikaa na watu wa maasiya, ukikaa na watu wa batil, la budda an tataathara bihadhihi al-ma'siyah, hapana shaka utaathirika na haya maasiya ambayo yanayofanywa, au utaathirika na maovu yanayofanywa na watu wa uovu. Ukikaa na watu wa shurb al-khamr, ukikaa na watu wa mukhaddirat, ukikaa na watu wa muskirat wa sairi al-batil wa sairi al-fawahish, hakuna shaka kwamba mtu ataathirika kwa mambo kama haya, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadith, al-jalis salih wal jalis su. Unakaa na rafiki ambaye ni mwema, ukikaa naye mfano wake ni yule anayeuza mafuta mazuri, hapana shaka na wewe vile vile nguo yako na mwili wako utanuka harufu nzuri. Ukikaa na jalisi su, mfano wake ni yule ambaye anachoma vyuma, na wewe vile vile bila shaka nguo yako na mwili wako saa zote utakuwa unanuka moshi. Kwa hivyo hii ndio taalimu ya Mtume alayhi salatu wasalam na taalimu al-Qur'an. Kwa hivyo Qur'an inatuambia tusikae na watu wa batil, na hii ni hajar limaslahati al-hajir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayri wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Asema Allah subhanahu wa ta'ala vile vile, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Anasema Mola subhanahu wa ta'ala vile vile, waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Kwa hivyo hizi aya zote ambazo tumezisoma, Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha katika hizi aya tusikae na watu wa batil, na manufaa yake yanarudi kwa yule anayegura, alhajir. An-naw'u thani min alhajr limaslahati almahjur. Aina ya pili ya kugura ni kugura kwa manufaa ya yule anayeguriwa, na hii inakuwa wakati yule anayeguriwa qad irtakaba mahdhuran min almahadhir, amefanya moja katika makosa ambayo yanajulikana katika Uislamu. Haya ni mambo ya makosa, haya ni mambo ya maasi. Mathalan rajul tarik salah, tarik as-salah yuhjar wala ma yuhjar? Hadha yuhjar. Insan la yuzakki yuhjar? Naam yuhjar. Mtu ambaye anafanya makosa maasi, maasi ni imma tarku al-ma'mur au fi'lu mahdhur, anafanya yale, anawacha kufanya yale aliyoamrishwa au anafanya yale aliyokatazwa. Kwa hivyo idha fa'ala au irtakaba almuslimu munkaran min almunkarat fayushra'u hina idhin an yuhjar, lakini kwa dhawabit na sheria na ahkam fulani ambazo tutazitaja wakati mwingine. Vile vile anayeguriwa ni rajulun ibtada'a fi dinillah, mtu ambaye ameleta bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameongeza mambo ambayo hayamo. Hadha ar-rajul al-mubtadi' kadhalika fi sharia al-islamiyya yushra'u an yuhjar. Vile vile ni katika sheria ya Uislamu mtu kama huyu kuguriwa kulingana na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo alhajru inakuwa ni ukuba. Hii aina hii ya pili ya hajar limaslahati almahjur, kwa manufaa ya yule anayeguriwa, yakunu hadha alhajru uqubatan lahu wa zajra, inakuwa ni kwa sababu ya kumpa adabu au kwa sababu ya kumfanya apate kurudi katika njia ya sawa. Ikiwa katika kule kugura kutakuwa na manufaa kwa yule anayeguriwa, kutakuwa na maslaha kwa yule anayeguriwa. Kwa hivyo hapa kuna mambo kadhaa na mambo fulani yanaangaliwa. Yule aliyeingia katika makosa, rajul la yusalli, mtu tariku salah, yuhjar? Naam yuhjar. Mtu ambaye hatoi zaka, mtu ambaye anafanya fawahish, mtu zani wal iyad billah, sharib al-khamr wa ghairi dhalik, akil riba, anakula riba, hadha yuhjar, anagurwa na waislamu, anagurwa na muislamu ta'diban, anagurwa na muislamu zajran, anagurwa na muislamu uquba. Hii ndio iliyothubutu katika aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam. Hii katika hadithi ya Ka'b bin Malik alipowakataza waislamu kutozungumza na kina Ka'b bin Malik na wenziwe wengine wawili, inaingia katika sehemu ya pili, uquba. Hii ilikuwa ni uquba, ilikuwa ni punishment, ta'dib kwa hawa ambao walikosa kushiriki na Mtume alayhi salatu wasalam katika ghazwa Tabuk. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaangaliwa. Kuna ahkam zinazofungamana na hawa watu wanaoguriwa. Miongoni mwa ahkam kunaangaliwa Jambo la kwanza, an takuna hadhihi al-ma'siyah au an yujada sababu al-hajr, lazima kupatikaniwe sababu ya kuguriwa. Sababu yenyewe iwe ni sababu ya uhakika, iwe ni sababu ya uhakika. Mathalan, mtu unamgura kwa sababu ni tariku sala, hii ni sababu miongoni mwa sababu za kugura. Mtu unamgura kwa sababu ni waqa'a fil fawahish jahran, mtu ameingia katika fawahish wazi wazi, yuhjar, naam, hadha yuhjar, imepatikaniwa sababu ya kugura. Muislamu haguriwi kwa kupitia kwa shaiat, kupitia kwa maneno ya kusikia. Nasikia bwana fulani yuko hivi, twasikia yasemekana fulani yuko hivi, kwa hivyo tumgure. Hadha nahjuru, huyu tumwache kwa sababu ya maneno ya kueneza ya urongo au kwa sababu ya rumors, shaiat. Hadha la yajuz, hadha muharram, lianna al-asla fi al-hajri at-tahrim, kwa sababu asli katika kugura muislamu mwenziwe ni haram. Hii imeruhusiwa min bab at-takhsis, hadha makhsusun min ta'mim, hadha makhsusun min al-'am, kama yaqulu Ibn Abd al-Barr rahmatullahi ta'ala alayhi. Hii ni hukm khas. Hukm 'am, kugura muislamu mwenziwe ni haram, hufai kumgura muislamu mwenziwe, isipokuwa katika kule kugura kuna maslaha, kumetokea sababu ya kugura, na tunajua kwamba katika huku kumgura muislamu mwenzio itampelekea yule unayemgura apate tafkiri na apate tambihi, arudi nyuma, kama ilivyotokea katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa cha Ka'b bin Malik, na ziko hadithi zingine nyingi. Sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vile vile mafundisho haya waliyatekeleza katika maisha yao. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa an abihi wa an sahabati jami'an, siku nyingine akamwambia mtoto wake Salim, alimwambia msiwakataze wanawake kwenda misikitini. Huyu mwanawe akamwambia tutawakataza. Inda baadhi ulama, huyu alikuwa ni Salim ibn Abdullah, akasema tutawakataza, lanamna'hunna, tutawakataza. Abdullah ibn Umar akasema mimi nasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wewe unasema kinyume na alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam. Faqala Abdullah, wallahi la ukallimuka abadan, sitozungumza na wewe tena kabisa milele. Wanasema wanazuoni kama fil hadith, fama kallamahu hatta mat, hakuzungumza naye tena Abdullah hatta mat. Ikhtalafa alulama hal hatta mat yani mata Abdullah au mata Salim, moja katika hao wawili, lakini hakuzungumza naye tena hatta mata imma Abdullah ibn Umar au mata ibnuhu, kwa sababu ya mukhalafa li amri nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo inatokea baina ya baba na mwanawe, inaweza kutokea baina ya mume na mkewe. An-nabii sallallahu alayhi wasallam hajara ba'd azwaji, aligura baadhi ya wakeze siku fulani, miezi fulani aliwagura baadhi ya wakeze kwa sababu ya mukhalafa fulani uliotokea. Inaweza kutokea baina ya Muislamu na Muislamu mwenziwe, kwa sababu imma annahu, kwa sababu imetokea asababu almujibu lilhajr, imetokea sababu ambayo inapelekea katika kugura, na hii sababu lazima iwe ni sababu ya wazi. Sababu ya wazi umeijua kwa yaqeen kwamba Muislamu kwa hakika amefanya kosa fulani, na Muislamu kwa hakika kuna amri fulani haitekelezi, Muislamu huyu kwa hakika ameingia katika bid'a fulani, na dawa yake ni alhajar. Baadhi ya Waislamu leo yahjuru akhah bisababi ikhtilafi wijhati nadhar, bisababi mas'alatin yasughu fihi alkhilaf. Watu leo wanagurana kwa sababu ya mas'ala ambayo ndani yake ni mas'ala ya ijtihad. Inajuz Waislamu kukhtalifiana, Waislamu kule nyuma walikhtalifiana na mpaka leo wanakhtalifiana, wa rubama ila qiyam saa watu wanakhtalifiana, kama vile mambo ya mwezi. Ni katika masail ambayo yajuzu au yasughu fihi alkhilaf, yasughu fihi alkhilaf. Kwa hivyo si katika masala ambayo Muislamu anaruhusiwa kumgura Muislamu mwenziwe. Leo kuna Waislamu amgura Muislamu mwenziwe kwa sababu ya masala ijtihadia, masala ambayo ndani yake khilaf inaruhusiwa kisheria na iliwahi kutokea na iko na inaendelea, lakini Muislamu anamgura Muislamu mwenziwe, la yukallimu ashhur sanawat, la yukallimu. Au amgura Muislamu mwenziwe kwa sababu ya shaia, kwa sababu maneno ya kueneza ya urongo, kwa sababu ya rumors ambazo zimezungumzwa hapa na pale. Huwa binafsihi lam yatayaqan, huwa binafsihi lam yataakkad. Kadhalika Katika kugura kunaangaliwa yule anayeguriwa, je, itampelekea apate faida au huku kugura kutambadilisha au akumbadilisha? Ikiwa katika kule kugura kutampelekea yule unayemgura an yazida sharran wa tughyanan, fala yushra'u hina idhin alhajr. Ikiwa kule kumgura yule unayemgura itampelekea kuzidi katika upotofu na itampelekea kuzidi kupotea, usimgure. Mathalan, baba ameona kwamba dawa hapa ya sheria ni amgure mwanawe, la yukallimu, asizungumze naye, lakini yambaghi huna an yastamila alhikma. Baba hapa lazima atumie hikma. Ikiwa kumgura mwanawe itampelekea yule mtoto kupotea zaidi, ipi aula? Aendelee kumuunganisha yule mtoto na kumshikilia hivyo hivyo, au amgure aseme mimi huyu mwana potelea mbali, mwacha kapotea aingie motoni? Ma huwa al-aula? Al-aula an yatamassaka bihadha al-ibn, bora ni akae na huyu mwana, aendelee naye, azungumze naye, ajaribu kumpe hidayah, amuombee Allah subhanahu wa ta'ala ampe uongofu, ajaribu kumpa mauidha, lakini la yahjuru, kwa sababu katika hii hajar haitomnufaisha mtoto huyu kwa njia yoyote, bali itamzidisha kuingia katika upotofu na kuingia katika dhalal na kuingia kupotea. Kwa hivyo mas'alatul hajar ya ikhwan, inaangaliwa yule anayeguriwa, huku kuguriwa kutamnufaisha au kutazidi kumtia katika upotofu. Vile vile yule alhajir inaangaliwa quwwatu wa dha'fu, inaangaliwa nguvu yake na udhaifu wake. Waislamu leo wanapopitisha masala ya kuguriana, wanafaa kuangalia hali yao. Waislamu tuko wapi sisi leo? Tuishi wapi? Tunayo sisi Waislamu, tunayo nguvu leo ya kusema hawa Waislamu fulani au huyu Muislamu fulani tumgure, tusizungumze naye, au Waislamu hawa tusizungumze nao. Na katika Waislamu kutoa shauri kama hiyo au kupitisha amri kama hii itawanufaisha Waislamu kiwango gani, au kwa njia gani, au kutakuwa na maslaha gani kwa Waislamu kupitisha amri kama hizi? Kwa hivyo haya ni masail katika Uislamu ambayo Waislamu wanafaa wayazingatie kabla hawajafika katika hukumu ya kutoa hukumu ya au kupitisha hukumu ya Muislamu kumgura Muislamu mwenziwe, baba kumgura mwanawe, mke mume kumgura mkewe, Waislamu kuwagura Waislamu wenzio, kumgura jirani yako, kumgura rafiki yako. Haya masaili ikhwan, Muislamu hafai kuchukua hatua ya haraka, bali anaangalia ma hiya almaslaha ash-shar'iyya ar-rajiha. Je, kuna masala rajiha katika mambo haya au hakuna maslaha? Ikiwa kutotokea madhara ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko alhajar, huna almuslimu la yahjur, Muislamu haguri iwapo katika kule kugura kutapelekea katika shari au kutapelekea katika madhara ambayo ni makubwa zaidi kuliko kugura. Nafikiri masala haya yako wazi ikhwan, na tuliwahi kuzungumza kwa kirefu zaidi ya hivi katika masiku ya nyuma. Haya ambayo tumeyazungumza kwa ufupi mimbabi at-tafkir. Kwa hivyo hili ni somo la kwanza ambalo tunalipata katika maneno haya aliyosema Ka'b bin Malik. Somo la pili ikhwan, idhamu albala alladhi ilaqahu Ka'b ibn Malik wa sahibah, ni ukubwa wa balaa ambayo Ka'b bin Malik aliikuta pamoja na wenzake wawili. Wenzake wawili ambao tuliwataja katika hadithi. Ka'b bin Malik aliwataja Murara pamoja na Hilal. Hawa watu watatu walipata balaa kubwa katika maisha yao kutokana na yale ambayo wameyafanya. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri, watu hawa hakuna mtu aliye na ruhusa kuzungumza nao. Anasema Ka'b bin Malik, hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard fama hiya bil ard allati a'rif wala bithna ala dhalika 50 layla. Sio ardhi ya Madina ninayojua, ardhi ikawabadilikia, ikawa ni balaa kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran fi surati Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Nafsi zao zikawa na dhiki kubwa, ardhi ikawabadilikia mpaka wakatamani hawako katika ile ardhi wanaoishi juu yake. Ikawa ni hali ngumu na hali nzito walioishi ndani yake. Na hii inaonesha katika balaa ambazo sahaba Rasulillah kama Ka'b bin Malik ambayo waliingia ndani yake baada ya kufanya hili kosa ambalo walilifanya la kumkhalif Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa. Baada ya maneno haya anaendelea kutusimulia Ka'b bin Malik katika hadithi hii, hadithi ambayo ni nzito, Hadithi iliyo na mafundisho na manufaa makubwa katika maisha ya Muislamu. Anasema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu baada ya kutuambia falabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa baada ya hapo siku 50. Anasema Ka'b bin Malik, fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyan, ama wenzangu wawili baada ya amri hii kutolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzangu wawili fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyan. Istakana, ma maana istakana? Istakana maana yake ni khadaa, wakawa ni wanyonge. Min alistikana, walistikana maanaha alkhudu', ni unyonge, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'ufu wama istakanu. Katika sifa za wale waumini waliosimama na Mtume alayhi salatu wasallam, anasema fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, hawakuingiwa na udhaifu wala wamastakanu, wala hawakuingiwa na unyonge, wama dhaufu, wala hawakuwa ni madhaifu. Kwa hivyo katika sifa za waumini ni adamu alistikana, ni kutokuwa na unyonge na kutokuwa na udhaifu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anasema Ka'b bin Malik, wale wenzake wawili istakana, wakawa ni wanyonge, waqa'ada fi buyutihima yabkian, wakabakia katika nyumba zao wanalia. Wa amma ana, ama mimi, fakuntu ashabba alqaumi wa ajladahum, mimi nilikuwa katika wale jamaa watatu, katika sisi watatu, mimi ndiye nilikuwa ashabba alqaum, mimi nilikuwa kijana zaidi kuliko wao. Ashabba alqaum ay shabab, mimi nilikuwa kijana, wale wengine walikuwa watu wazima. Wa ajladahum, na nilikuwa na nguvu zaidi kuliko wao. Jalad, aljalad huwa alquwa, nilikuwa na nguvu zaidi kuliko wale wengine wawili. Fakuntu akhruju wa ashhadu salata ma'a almuslimin wa atufu fil aswaqi wala yukallimuni ahad. Kwa hivyo ikawa mimi natoka nenda msikitini na swali pamoja na watu, pamoja na Waislamu msikitini, na nenda masokoni, napiga raundi zangu sokoni nanunua vitu, lakini msikitini, sokoni, barabarani, la yukallimuni ahad, hakuna anayenizungumzisha. Katika fakra hii paragraph tunapata mafunzo yafuatayo. Ad-darsu al-awwal, an-nadamu shartun min shuruti at-tauba. Kule kujuta ni moja katika masharti ya mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabatu Rasulillah, huyu Murara na Hilal radhiyallahu anhuma, walikaa nyumbani kuanzia siku hiyo Mtume aliposema hakuna ruhusa watu kuzungumza nao, wakawa wamekaa majumbani wanalia. Limadha yabkian? An-nadam, kwa sababu ya kujuta. Hii ni alama ya kuonesha kwamba sahabatu Rasulillah ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa na khauf na khashya na kicho baada haya yaliyotokea. Baada ya hapo sasa ni an-nadam, kujuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala, alla Allah an yufarrij anhum wa alla Allah subhanahu wa ta'ala an yatuba alaihim. Wakawa wamebakia nyumbani wanalia, sababu hakuna mambo ya kufurahisha, si jambo la rahisi wala si jambo la ambalo ni jepesi katika maisha yao. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara al-muslimina fi an yajtanibuhum, watu waachane nao kabisa katika mji wa Madina, hakuna ruhusa mtu kuzungumza nao. Hadha laysa bisahl, ni jambo zito. Jamaa wakawa wamekaa nyumbani yabkian, wanalia usiku na mchana, walia min an-nadam wa min al-khashya wa min at-tauba. Kila wakikaa hivyo nafikiria lile kosa lililofanya, vipi ilikuwa sisi tukamkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilikuwaje sisi hatukushiriki maa nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-ghazwa, mpaka leo ikawa kama ambaye sisi tuko sawa sawa au tumefanana na wanafiki, tumekuwa kama wanafiki alladhina takhallafu an nabii sallallahu alayhi wasallam, ili hali sisi ni watu ambao tuna iman. Kaif ilikuwaje kutokea mambo haya? Wakawa wanalia. Kwa hivyo hii ndani yake kuna faida ya kwamba Muislamu idha waqa'a fi ma'siyah, idha waqa'a fi mukhalafa, yajibu an yaqa'a fi nadam, lazima aingie katika majuto. Na katika alama ya kujuta ikhwan huwa albuka, ni kulia. Wa rajulun dhakara Allah khaliyan Fafadat aynah, ni yule katika wale watu saba wanaokuwa watakaokuwa tahta dhilli arshi arrahman yawma la dhilla illa dhilluh, ni yule ambaye anayekaa peke yake faragha akakumbuka yale makosa na madhambi na atham wa almaasi wal mukhalafat allati madat wallati salafat, fafadat aynah min albuka, macho yake akaanza kutoa machozi. Kila kikaa hivi anakumbuka vipi alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, vipi akaingia katika maasi haya, vipi akaingia katika makosa haya, vipi akaingia katika kuacha haya mambo ambayo yalikuwa ni wajibu yeye kuyafanya. Ukitahamaka macho yake yanatoa machozi, na hiyo inakuwa ni faragha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yenu, sio kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya mtu fulani. Funzo la pili ikhwan linatokamana na maneno haya ya Ka'b bin Malik. Wanasema wanazuoni, fihi jawazu التخلف عن صلاة الجماعة أو أنه يعذر في التخلف عن الجماعة لمن وجب عليه الهجر. Yule ambaye imewajibika kwake yeye kufanya kupewa hukumu ya hajar, anaruhusiwa kutohudhuria sala ya jamaa. Jawazu at-takhalluf an salati al-jamaa liman uqiba bil hajri, inafaa kwa yule ambaye amepewa ukuba ya kugurwa na Waislamu, asizungumze Waislamu asizungumze naye. Ikitokea hukumu hiyo, yule aliyepewa hukumu ya hajar, aliyepewa hukumu ya kuguriwa, anaruhusiwa kutokwenda msikitini kuswali na Waislamu. Fayusalli wa yusalli fi albayt. Hadha kalamu ulama, hii ni istinbat ya ulama, hukumu ambayo wanaitoa ulama kutokamana na maneno haya. Maneno haya utayapata katika kitabu cha Fathul Bari lilimam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Vile vile ni maneno haya ameyasema al-Imam an-Nawawi fi sharh Sahih Muslim. Anasema yu'dharu fi at-takhalluf 'an al-jama'a liman uqiba bil hajri, yule ambaye anafanyiwa hajar uquba anaruhusiwa kutohudhuria swala ya jamaa. Dalili yake ameitoa wapi wanazuoni hawa? Wanasema kwa sababu lianna Murara wa Hilalan takhallafa 'an al-jama'a fakana yusalliyani fi buyutihima, wakawa wanaswali majumbani kwao, hawaji msikitini. Aliyekuwa kaenda msikitini ni nani? Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Yeye mwenyewe anasema fakuntu akhruju ashhadu salata ma'a almuslimin, mimi nilikuwa nashuhudia sala pamoja na Waislamu, lakini wale wenzangu wawili Murara na Hilal walikuwa nyumbani wamekaa wanalia, hawawezi hata kutoka. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajua kwamba Murara na Hilal ma kana yahdhurani as-salah ma'a almuslimin, wa hadha iqrar min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Taban kwa sababu na hikma yake inajulikana, ni kutokana na kwamba nafsi tayari ina dhiki kubwa. Kila Muislamu anayemwona hakuna aliye na ruhusa ya kuzungumza na wewe. Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, hii ndio ilikuwa hali yao yeye pamoja na Murara na Hilal, hakuna Muislamu aliye na ruhusa ya kuzungumza nao. Kaifa yakhruju ma'a almuslimin liyusalli, fakana dhalika shadidan alaihim, ikawa ni jambo zito, ndio maana wakaruhusiwa kusali misikitini. Hii ni hukumu ya kwanza inayotokamana na maneno haya. Hukumu ya pili au faida ya pili inatokana na maneno haya, ayuha alikhwa, istijabatu sahaba li amri nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni sahabatu rasulillah kuitikia amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ka'b bin Malik anasema wala yukallimuni ahad, yuko msikitini hakuna anayezungumza naye, sokoni hakuna anayezungumza naye, barabarani hakuna anayezungumza naye. Limadha? Lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam qad amara au qad naha almuslimina an muwasatihim wa an musahabatihim. Mtume alayhi salatu wasalam ametoa amri ya kugurwa, hakuna ruhusa mtu kuzungumza nao. Kwa hivyo yuko yusalli ma'a an-nas, kwa msikitini anasali Allahu akbar pamoja na Waislamu, akitoa salamu hivi angalia, hakuna anayezungumza naye. Watu wamwangalia, kila mtu aenda zake. Watu wamwangalia Ka'b bin Malik huyo huwa qawi, anasema mimi shabab naweza kutoka, kwa hivyo anaweza kustahimili, ana nguvu, aenda sokoni, apita barabarani, watu wamwangalia tu, watu wamwangalia. يوم الأول، يوم الثاني، يوم الثالث، الرابع، 50 يوم، siku 50. Huo ni mwezi mmoja na siku 20, muda mrefu sana ikhwan. Ma yukallimuni ahad.
Wanasema wanazuoni hadha fihi istijabatu as-sahaba li amri nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hata sahaba mmoja aliyekhalif amri hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo haya au hizi ni faida mbili ambazo zinatokana na maneno haya aliyosema Ka'b bin Malik. Faida ya kwanza ni kwamba yule anayeguriwa ana ruhusa ya kutosali msikitini pamoja na Waislamu, yusalli fi baitihi. Na faida ya pili istijabatu as-sahaba li amri an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile faida ya tatu tumeipata katika maneno haya ni albuka wan-nadam ala al-ma'siyah, ni muislamu kujuta na kurudi nyuma na kutaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuingia katika maasi. Baada ya hapa Ka'b bin Malik anaendelea kutuambia wa ati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa usallimu alayhi, na nilikuwa kuongezea zaidi ya kwamba nilikuwa nasali pamoja na Waislamu na nilikuwa naenda sokoni, napita mabarabarani katika mitaa ya Madina, hakuna ma yukallimuni ahad. Anasema Ka'b bin Malik wa ati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa usallimu alayhi, na ilikuwa naja paka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam namsalimia. Wa huwa fi majlisihi ba'da salah, akiwa amekaa katika kikao chake baada ya kusali. Mtume ashaswali msikitini, ashawaswalisha Waislamu, yuko katika majlis yake amekaa. Ka'b bin Malik baada ya kuswali alikuwa akija paka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusallim ala nabii alayhi salatu wasalam, fa usallimu alayhi wa huwa fi majlisihi ba'da salah. Anasema fa aqulu fi nafsi, baada ya kumsalimia Mtume Ka'b bin Malik anasema halafu mimi najiambia katika nafsi yangu baada ya kutoa salamu kumwambia Mtume, aqulu fi nafsi, nazungumza katika nafsi yangu najiambia, hal haraka shafataihi biraddi salami am la. Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ametingisha ulimi wake katika kuitikia salamu yangu au la? Qala alulama, wanazuoni wanasema fundisho la kwanza lililoko katika maneno haya, jawazu au fihi jawazu adami raddi salami ala almahjur, yule anayeguriwa hata salamu yake hairejeshwi, la yuraddu alayhi salam. والدليل على ذلك قول كعب رضي الله عنه أقول في نفسي هل حرك شفتيه برد السلام أو لا. Mtume alayhi salam, Ka'b bin Malik amtolea salamu Mtume, assalamu alayka ya Rasul Allah, amwangalia mdomo wake au shafatai, yani mdomo wake Mtume alayhi salatu wasalam akiuangalia hivi aona hautingishiki mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani hata salam la yurad ala almahjur. Ikifikia hukumu ya kugura muislam, hukumu ya kwanza kama qulna annahu yajuzu lahu التخلف عن الجماعه مع المسلمين في المسجد. الحكم الثاني انه لا يرد عليه السلام، حتى سلام yake hairejeshwi. Akitoa salamu, salamu alaykum, hadha mahjur, anta hajarta insan, umemgura mtu, ليش تارك صلاه؟ لو سلم عليك ما ترد عليه سلام، السلام عليكم bwana, basi hata salamu itiki, kimya, tamshi kwenda zako. هذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم. إذا هجر المسلم بسبب عقوبة، تأديبا، تربية، هجر عقوبة، هجر ديني شرعي، ما يرد عليه السلام. Kwa hivyo usije ukashangaa kwa muona Muislamu haitikii salamu yako yule aliyekugura, ukasema Muislamu gani huyo? Si Muislamu, hata salamu haitikii bwana. Salamu ya Mungu, naam, salamu ya Mungu. Lakini huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unasema salamu ya Mungu ndiye aliyetoa amri hii kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Ka'b bin Malik hata salamu alikuwa akijiuliza katika nafsi yake, mtume alayhi salatu wasalam hii salamu anaitikia au hakuitikia? Marat alayhi salam. Fa aqulu fi nafsi hal radda, hal haraka shafatayhi bi raddi salami am la. Kisha anaendelea kusema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, thumma usalli qariban minhu. Haya mambo yote ayafanya Ka'b bin Malik. Ya ikhwan, watu wamemgura, Mtume alayhi salatu wasalam ametoa hukumu ya hajar, lakini bado Ka'b bin Malik yumo.
Hakuinua mikono, akakaa nyumbani na yeye akalia kama wenzake wawili, wala moyo wake haukudhoofika wala hakuingia unyonge. La, kana ashabba alqaumi wa ajladahum, yeye alikuwa na nguvu zaidi, kijana mdogo. Kwa hivyo bado anazo nguvu na hima na hamu ya kutaka msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakupendelea kujiweka na yeye dhaifu na kujiweka dhalil na kujiweka mnyonge. Kwa hivyo akawa na Waislamu, yusalli ma'ahum fi almasajid, yakunu ma'ahum fi alaswaq, yusallim ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema thumma usalli qariban minhu, na ikawa nasali karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akusudia swala ya sunna. Mtume amekaa ashamaliza swala, sasa yusali sunna, lakini sunna ile akisali atafuta pahali karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma usalli qariban minhu. Kwa nini asali karibu na Mtume? Ana hikma yake. Ka'b bin Malik asema wa usariquhu an-nadhar, halafu namwangalia ile ya kuibaiba, yani ya kuangalia ya kuwizi wizi. Usariquhu an-nadhar, huko yasali wa usariquhu an-nadhar, na namwangalia ile ya kujificha ficha. Usariquhu an-nadhar yani anzuru ilayhi khufya, namwangalia ile kisirisiri ile ya nyinyi mnasema ya kuibaiba. Wewe hiyo nafikiri Abdurrahim, wazi? Naam. Huko yasali wa huwa fi salah, amwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ile, naam, ya kiupande upande hivi. Anasema fa idha aqbaltu ala salati, nikiwa niko katika swala yangu, nikiangalia katika swala, nadhara ilayya, namuona Mtume yoniangalia. Wa idha iltafattu nahwahu, na nikimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'rada anni, yuangalia kando. Haya yako katika swala. Wazi ya ikhwan? Narudia. Asema wa usariquhu an-nadhar, na ikawa namwangalia kwa kujificha ficha. Fa idha aqbaltu ala salati, nikiwa katika swala yangu na swali na huku naangalia na kwa mbali namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na macho yake, nadhara ilayya, namuona Mtume yoniangalia. Wa idha iltafattu nahwa, na nikitizama nikipeleka macho yangu kwa macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'rada anni, namuona yuangalia kando. Hii fakra ndani yake kuna mafunzo mawili. الدرس الأول، الفائدة الأولى كما يقول العلماء الحافظ ابن حجر في فتح الباري، الإمام النووي في شرح مسلم، أنا سمى فيه جواز مسارقة النظر في الصلاة وأن ذلك لا يبطل الصلاة. الحافظ ابن حجر أنا سمى وأن ذلك لا يقدح في صحة الصلاة، kwamba inafaa Muislamu akiwa yuwaswali inaruhusiwa kupepesa pepesa macho. Yajuz wala ma yajuz? Yajuz. Kama ulikuwa hujui hiyo jua, yajuz. Hasa ikiwa kuna nini? Kuna maslaha ndani yake. Si kwamba kwa hivyo ukasikia maneno haya leo, kwa hivyo kuanzia swala zako za leo zote wewe ukiswali ukawa unapesa macho. Vipi, mbona pesa macho ukiswali? Jana tusikia kwenye darasa bwana. Yafaa. Kwa hivyo kuanzia swala ya leo mimi nitafanya. La. Laysa hadha almurad. Idha kana hunaka madha da'i, ikiwa iko haja. Ka'b bin Malik hakuwa katika swala zake zote apepesa macho angalia huku na huku, ni swala hizi tu alipokuwa katika wakati wa ukuba, katika wakati wa punishment, katika wakati wa ta'dib, tarbia, ndio alikuwa akifanya hivi akiswali namna hii, sio wakati wake wote kana yusali hakadha. La. Fa idha kana hunaka da'i, mathalan wasali hivi, hasa yule anayeswali nyumbani mathalan swala ya sunna, alafu kisha kuna kitu pale mbele yako, kuna mtoto au kuna kitu hivi, waweza kupeleka macho hivi kuangalia kwamba yuko sawa, haanguki au haji katika pahali ambapo pata mdhuru na mambo mengine kama haya. Nafikiri tuelewana ya ikhwan. Naam, usije ukaelewa kimakosa. Usije ukaelewa kimakosa kwamba kuanzia swala yako ya leo wewe waruhusiwa kupepesa pesa macho kuangalia mtu. Maana kuna watu wengine wanao tabia hiyo, hasa akiswali swala ya sunna au ikiwa ankosa swala masbuq, kuna rakaa fulani zinampita, akisimama kuswali akiwa kule sehemu za mlango pale anakamilisha swala rakaa ya tatu au rakaa ya nne imempita, kila anayepita amwangalia kuanzia juu mpaka chini, angalia watu namna hii. Musaraqatu an-nadhar, hadha ma fi da'i. Hii inaondoa khushu' ya ikhwan, sah wala la?
Hii ndio khushu' fi salah, walladhina hum fi salatihim khashi'un. Sasa wewe ukiwa waswali kila anayepita umwangalia, na ukimwona kila mmoja unayemwona unajenga story katika akili yako. Huyu afadhali namuona alikuwa namdai, ngoja nimalize sasa hivi nitamfuata. Mwingine unamuona pale, huyu pengine ni shabiki mwenzako wa mpira. Sasa wewe ni Arsenal, yeye ni Manchester. Huyu jana tuwafunga kwenye swala, jana tuwapiga 3-0 wa. Nikitoka leo nitamkumbusha tuwalaza jana 3-0 kwenye swala. Wakumbuka mpira, wakumbuka biashara, wakumbuka unayemdai, wakumbuka anayekudai. Hadha kullu yajri fi sala. Naam, katika swala ya ikhwan. Wengine waoa katika swala, watoa talaka katika swala, au bibi mwingine pia yuamwacha, auza container, anunua lori, ashaliuza katika swala. Yote hii fi sala. La. Yanbaghi lilmuslim an yakuna khashi'an fi salati. Kwa hivyo hili somo la kwanza ikhwan tulielewe kwa makini na tulielewe kwa hikma min fiqhi sala al-khushu'. Lakini hapo Waislamu wanasema yajuz. Kwa nini wanasema maneno haya Waislamu wanazuoni? Wanasema wanazuoni maneno haya kuonesha kwamba musaraqatu an-nadhar fi salah la tubtil, haibatilishi swala. Ikitokea kwamba umefanya swala haibatiliki, iko pale pale, lakini unapunguza thawabu ya swala bila shaka, unapunguza thawabu ya swala. Somo la pili ikhwan katika maneno haya, shafaqatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, rahmatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, huruma na rahma na hanan na shafaqa ya an-nabii sallallahu alayhi wasallam kwa sahaba zake. Angalia katika hii fatra ya taadib, katika fatra ya ukuba, ametoa amri waislamu hawa fulan na fulan na fulan yuhjarun, hawa waguriwe. Lakini pamoja na hayo Mtume alayhi salatu wasalam, hawa waislamu walioguriwa hawakuguriwa kwa sababu ya chuki, hawakuguriwa kwa sababu ya bughdha, hawakuguriwa kwa sababu ya shahna wa ihan fi sudur wa fi alqulub, la, mahabbatan lillah wa li rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hadha kana juz' min ajza'i da'wa, hadha kana juz'an min ajza'i da'wa. Hii ilikuwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za da'wa ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, si hajar ya chuki kama vile baadhi ya Waislamu leo aweza kukugura akadai kwamba hii hajar anaifanya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fi qalbihi bughdun wa shahna, na katika moyo wake umejaa chuki na hasad na bughdha kubwa katika moyo wake. Hadha laysa bi hajar ash-shar'i, hadha laysa bil hajar ash-shar'i, hadha hajar muharram لأنه مبني على ما لم يشرعه الله سبحانه وتعالى. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam alimgura Ka'b bin Malik, akawagura na wale wengine watatu, lakini fi qalbihi ايش? Mahabba, mahabba li Ka'b bin Malik, bado yumpenda Ka'b bin Malik kila alhub, fi qalbihi hanan, fi qalbihi shafaqa, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndio ikawa akimwona Ka'b bin Malik ameangalia katika swala, yomwangalia. Akimtizama Ka'b bin Malik, akimtizama upande wake huu, yuangalia kando, aoneshe kwamba mimi niko katika ukuba. Lakini Ka'b bin Malik akiangalia kando, Mtume alayhi salatu wasalam yanzuru ilayhi. Tuko pamoja ikhwan? Kwa hivyo hajar sabab au wasila min wasaili da'wa, hajar wasila min wasaili at-tarbiyah, min wasaili al-uquba, laysa wasila min wasaili ash-shahna wal-bughd. Si katika sababu ya kuchukia au sababu ya watu kufarikiana na watu kuvunjana na kuharibiana sifa na majina. Hili tuzingatie ya ikhwan, kupitia na maneno haya ya Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema fa kuntu fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya wa idha iltafattu nahwahu a'rada anni. Anaendelea mbele Ka'b bin Malik kutuambia, hatta idha tala dhalika alayya Min jafwati almuslimin, kule waislamu kunigura. Hii hali kwamba waislamu hakuna anayezungumza na mimi, ilipo nizidi, nilipoiona kwamba sasa imekuwa ni kubwa, qala dhalika alayya, nimeiona sasa imekuwa ni kubwa, masiku mengi yamepita, ma fi ahad yukallim Ka'b bin Malik, ma fi ahad yukallim. Asema jafwa, jafwa ni jafa, mtu ukiwa huzungumzi naye, mtu ikiwa baina yako na baina yake hamuna tena uhusiano au alaka, inaitwa madha? Inaitwa jafa, inaitwa jafwa katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Ka'b bin Malik asema kule kugura nilipoona kwamba sasa kumezidi, imezidi, nafsi yake na moyo wake haikuweza tena kutahammal, haikuweza tena kubeba, mambo yamekuwa ni mazito. La yukallimu ahad ya ikhwan, la fi salah wala fi shari' wala fi suq wala fi ayi makan, hatta nabii sallallahu alayhi wasallam, hatta salam ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la yuharriku shafatayhi fi radd salam. Tasawwar, tasawwar dhalik. Zito ya ikhwan, min aqsa ma yakun fi qalbi al-mu'min, min ashadd ma yakun fi nafsi al-mu'min. Ikaamua sasa Ka'b bin Malik akaamua achukue hatua nyingine. Hatua gani aliyochukua Ka'b bin Malik? Anasema famashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada. Mambo yalipomzidi Madina, ikaamua sasa atoke pale mjini, aondoke pale kwa Waislamu, aona sasa pahala palipobakia ni moja, niende kwa bwana mmoja sahabi min ashabi Rasulillah, jina lake aitwa Abu Qatada. Akaamua achukue hatua hiyo sasa, awaondokee Waislamu pale, angalau kidogo nafsi yake ipate utulivu na ipate kupumbaa kiasi fulani, ile dhiki na lile joto la jafwa lipate kumpungukia katika nafsi yake, radhiallahu anhu wa ardhah. Asema famashait, nikenda, hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada, mpaka nikaupanda au nikauruka. Tasawwartu bisin, tasawwartu ay tasallaqtu, nikauruka jidara ukuta, haiti Abi Qatada, bustani la Abu Qatada. Abu Qatada sahabi miongoni mwa sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Abu Qatada ni kunya yake, ambayo kuna baadhi ya masahaba ambayo zile kunya zao zilikuwa zinajulikana zaidi hata kuliko majina yao, kama vile Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ana jina lake, lakini akajulikana zaidi na nini? Na Abu Bakar as-Siddiq. Abu Huraira radhiyallahu anhu ana jina lake Abdurrahman ibn Sakhar, katika kauli ya wanazuoni iliyo sahihi, lakini akajulikana zaidi na Abu Huraira. Abu Qatada vile vile ni miongoni mwa masahaba wa Rasulillah, jina la Abu Qatada likajulikana zaidi kuliko jina lake la asli. Jina lake la asli man huwa? Al-Harith ibn Rib'i Al-Ansari, As-Sulami Al-Ansari radhiyallahu anhu. Jina lake aitwa Al-Harith ibn Rib'i. Huyu Al-Harith ibn Rib'i ambaye ni Abu Qatada alikuwa ni sahaba, alikuwa na bustani lake sehemu kidogo kando ya Madina. Ka'b bin Malik akaamua ende huko. Akaingia vipi katika bustani hilo? Aliruka ukuta, akaingia mlangoni. Anasema yeye mwenyewe, anasema tasawwartu jidara haiti Abi Qatada. Akaruka ukuta akaingia paka katika bustani la Abu Qatada. Man Abu Qatada? Anasema Ka'b bin Malik, wa huwa ibnu ammi, ni mtoto ammi yangu. Wa ahabbu an-nasi ilayhi, na mtu ambaye nampenda zaidi katika nafsi yangu kuliko mtu mwingine yote. Min baini sahabati Rasulillah, mtu aliyekuwa na mahaba zaidi na Ka'b bin Malik, karibu zaidi na Ka'b bin Malik, man huwa? Abu Qatada. Jamaa yake, mtu wake, familia yake, wa ahabbi an-nasi ila Ka'b. Anahusiana na Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik al-Ansari, na huyu vile vile naye al-Ansari, wa huwa al-Harith ibn Rib'i al-Ansari, mtoto ammi yake. Alipofika hapo Sasa hapa ni mwisho. Akaamua hapa nilipofika sasa angalau roho yangu itatulia. Mtoto ami yake, jamaa yake, familia yake, kipenzi chake, habba nasi ilay. Asema faqultu lah, nikamwambia ya Aba Qatada, ewe Abu Qatada. Kabla hapo afwan, anasema baada ya kuruka ukuta, asema fasallamtu alayhi, nikamtolea salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Qatada huyu hapa mbele yake asharuka ukuta, akafika hapo akamtolea salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambiwa Abu Qatada. Anasema Ka'b bin Malik, wallahi ma radda alayya salam. Abu Qatada ibn ammi wa ahabb an-nasi ilay, kipenzi cha Abu Qatada, aqrab qarib ila Abi Qatada, ahab an-nas ila Abi Qatada, Ka'b bin Malik yusallim alayhi, asema wallahi ma radda alayya salam. Salamu aliyoitoa hakuitikiwa na Abu Qatada. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kim ma fi shay. Likamuumiza kabisa Abu Qatada, Ka'b bin Malik radhiallahu anhu. Hatta Abu Qatada, hadha ibn ammi, hadha qarib li, hadha ahab an-nas ilay. Akasema Ka'b bin Malik, faqultu lah, nikamwambia sasa, amwambia Abu Qatada, anshuduka billah hal ta'lamuni anni uhibbu Allah wa rasulahu. Anshuduka billah, ma maana anshuduka billah? Anshuduka billah ma'nahu uqsimu alayka an tarfa'a nashidi, na kuapia kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala uinue sauti yangu. Nashid ni sauti katika lugha ya Kiarabu. Nashid, an tarfa'a nashidi wa an tastajiba li da'wati au tastajiba li, unitikie. Sasa Waarabu zamani walikuwa na msemo wao maalum, mtu akitaka kukuomba kitu kwa dhati yake na moyo wake akwambia katika lugha ya Kiarabu anshuduka billah. Mwarabu akikwambia anshuduka billah, amefika mwisho kabisa wa kukuomba. Ameapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala umuitikie na umtimizie haja yake na maneno anayokuambia umsikize. Akishafika hapo, huyo amefika mwisho kabisa. Ihtiram ya hali ya juu kabisa amekupa katika maneno ya Kiarabu. Mwarabu akikwambia anshuduka billah, maana yake ايش معناه؟ معناه aqsamtu alayka an tarfa'a nashidi, ay an tarfa'a sawti wa an tastajiba li au tastajiba li da'wati. Haya maneno ameyazungumza al-Allama Ibn al-Athir katika Mufradat al-Hadith. Kwa hivyo Ka'b bin Malik akamwambia Abu Qatada, anshuduka billah, na kuapia kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na kuinulia sauti yangu upate kuniitikia mwito wangu na unijibu haya maneno ninayokuambia. Hal ta'lamuni, wajua, je unayo habari na wajua ya kwamba anni uhibbu Allah wa rasulahu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fasakat, Abu Qatada akanyamaza. Ka'b bin Malik anasema fa'udtu fanashattu, nikarudi tena mara ya pili nikamwambia tena maneno yale yale. Fanashattu, tena nikamwambia tena mara ya pili, anshuduka billah ata'lamuni anni uhibbu Allah wa rasulahu. Anasema Ka'b bin Malik fasakat, akanyamaza tena mara ya pili. Arad. Fa'udtu fanashattu, nikarudi tena mara thalitha nikamwambia tena Abu Qatada, ya Aba Qatada anshuduka billah hal ta'lamuni anni uhibbu Allah wa rasulahu. Qal, hapa mara ya tatu sasa aliposema Abu Qatada radhiyallahu anhu akamjibu Ka'b kumwambia Allahu wa rasuluhu a'lam.
Haya ndiyo maneno ya Abu Qatada. Bas, hakumjibu naam wala hakumjibu la. Ndio maana wanazuoni wanasema ma kallama, hata hii kumwambia Allah wa rasuluhu a'lam ni sawa sawa na kutozungumza naye. Yaqulu ulama katika fiqh ya Kiislam, mtu akiapa akisema sizungumzi kisha akaja akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, anavunja kiapo? La, havunji kiapo. La yahnath, ma alayhi kafara. ليش؟ لأن هذا الكلام ليس بمنزلة الكلام. Kutokana na hukumu hii na kutokana na maneno haya, anasema Ka'b bin Malik, fafadat aynaya, hapo sasa ndio machozi yakanitoka. Kama hajawahi kulia huko nyuma Ka'b bin Malik, hii ndio mawqif nzito kabisa iliyomkumba Ka'b bin Malik katika hii fatra ya ukuba, katika hii fatra ya tarbia na ta'dib, iliyompelekea mpaka macho yake yakaturuzika na kububujika matosi. Fafadat min alfayadan, si machozi kidogo, mengi. Anasema fafadat ainaya, macho yangu hapo yakatoa machozi kwa wingi. Watawallait, nikaondoka taratibu, hatta tasawwartu aljidara, nikarudi nikaupanda ule ule ukuta nilioujilia, nilivyoupanda nikaupanda tena mara pili, nikaondoka. Mafunzo yanayotokana na maneno haya, hii fakara tuliyosoma, ad-darsu al-awwal, wanasema wanazuoni Al-Hafidh Ibn Hajar, Al-Imam An-Nawawi, wanasema hawa wawili rahimahumullah ta'ala, wanasema fihi itharu ta'ati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ala mawaddati alqarib. Narudia, fihi itharu ta'ati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ala mawaddati alqarib. Ndani ya fakra hii, ndani ya maneno haya tuliyoyasikia sasa hivi, funzo la kwanza tunalolisoma, tunalojifundisha katika maneno haya ni funzo la kuwa Muislamu anatakiwa atangulize taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo, mbele ya mapenzi ya yule aliye karibu yako. Taa ya Mtume inakuwa mbele, taa ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa mbele kabla ya mapenzi ya yule aliye karibu na wewe. Abu Qatada alipojiliwa na Ka'b bin Malik, alijiliwa akiwa yeye katika bustani. Hakuna mtu yoyote watatu anayeshuhudia maneno yao kati ya hao wawili baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Kama sahaba walikuwa hawana ikhlas, kama sahaba walikuwa hawana khashia, kama sahaba walikuwa hawana muraqabatu Allah azza wa jalla fi sirri wal alan, Abu Qatada angelitikia maneno ya Ka'b bin Malik na angelizungumza naye. Hakuna mtu anayewaona. Angemwambia, wewe haya uliyofanya ni mazito, enda kwa Mtume kama umemsamaha. Angejaribu kumliwaza, angejaribu kuzungumza naye angaa roho yake pate kutulia ione vizuri. Kalla, khashyat Allah azza wa jalla, muraqabatu Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Sahaba hawakuwa na unafiki, hawakuwa na unafiki wa aina yoyote. Hadha aqrab qarib ila Ka'b bin Malik, Abu Qatada, mtoto ammi yake kabisa, bal ahabbu an-nas ila Ka'b bin Malik. Lakini pamoja na hayo, mapenzi yakaekwa kando, mawadda yakaekwa kando, ukaribu ukaekwa kando. Atoa salamu, assalamu alaykum ya Aba Qatada, la yuraddu alayhi salam. Anshuduka billah anni uhibbu Allah wa rasulahu, la yurad alayhi. Mara thania ma yarud alayhi. Alipomwona sasa yuendelea kuzungumza, ma kallama, maneno aliyomjibu alimwambia Allah wa rasuluhu a'lam, hakumwambia naam, hakumwambia la, hakutoa jawabu.
Ya ikhwan, hadha dars min a'zami ad-durus alladhi yanbaghi an yatahalla bihi al-muslim wa yatamathal bihi al-muslim wa yutabbiq hadha ad-dars al-muslim fi hayatihi daiman wa abadan. Kipenzi chako unapokuwa mbele yako au unapokuwa mbele yako baina ya ta'ati Allah wa rasulih wa baina mawaddati qarib, mawaddati sadiq, mawaddati sahib, tuqaddim ta'at Allah wa ta'at rasulillah. Haya mapenzi yanakaa nyuma. Tuhibbu zawjatak, naam, wampenda mkeo sana, lakini inapofika katika ta'atu Allah wa rasulih, la, ataa takunu awalan, ataa tuqaddam. Awamir Allah azza wa jalla, awamir rasulih sallallahu alayhi wasallam wa nawahihi hiya allati tuqaddam ala almawadda. Mtoto wako wampenda sana, naam, lakini amama ta'ati Allah la. Auladuk, banatuk, zawjatuk, ashabuk, asdiqauk, la tuqaddimuhum ala ta'ati Allah wa rasulih mahma balagha min alhub, mahma balaghu min alhub, namna watakavyofikia katika daraja ya kupendwa hao unaowapenda, wawe karibu watakavyokuwa, lakini waambie hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana mke wangu, lakini hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu na hii ni amri ya mtume wake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amri. Aisha radhiallahu anha siku moja alipoteleza akaishiria kwa mkono wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoa ishara juu ya Sauda, akitoa ishara juu ya moja katika wakezi wa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa alikuwa ni mfupi. Akafanya ishara ya mkono tu, hakuzungumza, hakumwambia Mtume alayhi salatu wasalam tilka almar'a alqasira, asharat, ishara peke yake. Mtume alayhi salatu wasalam pale pale akambainishia uzito wa makosa aliyoyafanya on the spot mubasharatan, wa hiya ahabbu an-nas ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala laha ya Aisha, ewe Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i al-bahri lamazajathu. Ewe Aisha, umetamka maneno ambayo lau yatachanganywa na maji ya bahari yatachanganyika, bahari yote itaharibika. Neno moja umelizungumza. Awamir Allah wa awamir Rasulillah sallallahu alayhi wasallam tuqaddam ala mawaddati albashar wa ala mahabbati an-nas wa ala mawaddati alqarib. Haya maneno ya ikhwan ni mazito, tuyaweke saa zote katika fahamu zetu. Ni mambo ambayo yanatupitia kila leo katika maisha, ni mitihani ambayo saa zote inatupitia katika maisha yetu. Saa zote unapata ibtila, unapata fitna katika watu wako wa nyumbani, katika watu wako wa karibu, katika jamaa zako, katika sahibu zako na marafiki zako. Kunatokea baina yao na baina ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mwangalifu, kuwa na istiqama, kuwa na mawqif sarim, mawqif thabit amama Allah subhanahu wa amama rasulih sallallahu alayhi wasallam. الدرس الثاني من هذه الفقرة، somo la pili, faida ya pili tunaitoa katika fakra hii, katika hii paragraph, jawazu tasalluqi au jawazu dukhuli ala dari as-sadiqi au al-jirani bighairi idhni wa min ghairi babi. Inafaa kwa Muislamu kuingia katika nyumba ya jirani yake au sahibu yake au Muislamu mwenziwe bila idhni, wa min ghairi albab, bali hata bila kupitia kwenye mlango. Haya maneno hayajakamilika, usije ukafanya haraka ukaelewa makosa. Kuna maneno tutakamilisha. Yajuz lilmuslim an yadkhula dara ghairi, dara jirani, dara sadiqi Kuingia katika nyumba ya jirani yako, nyumba ya rafiki yako, nyumba ya sadiki yako bila idhini yake, au kuingia bila kupitia kwenye mlango. Katika sehemu zingine ambazo zinajulikana mtu anaweza kupita. Wanasema wanazuoni kwa masharti mawili, usifanye haraka, bishartain. الشرط الأول إذا تيقن رضاه، الشرط الثاني إذا أمن أن تقع عينه على المحرم. Sharti ya kwanza ni uhakikishe kwamba mwenyewe amekuridhia, amekupa idhni, amekupa radhi yule mwenyewe mwenye bustani au mwenye nyumba. Kuna maelewano kati yenu, kuna ufahamu fulani kati yenu, inaeleweka kwamba waweza kuingia kwake wakati wowote utakao, minal laili au minan nahar. Mumeshibana, mumeingiliana, mumejuana, mumekuwa karibu, mumependana kiasi kwamba waweza kuingia kwake fi ayi waqt wa biduni idhn. هذا موجود أو غير موجود يا إخوان؟ هذا موجود iko, lakini bisharti kwamba ile idhini inajulikana na ile radhi iko. Wewe unajua kwamba mimi nikiingia kwa huyu jamaa kwake bila idhini yake hana wasiwasi kabisa, bali yeye mwenyewe ameniambia nyumba hii wakati wowote bwana. Wenyewe wanasema nyumba nyumba yako, lakini iwe inatoka moyoni, nyumba nyumba yako moyoni. Unajua kuna ile ya kusema kwenye mdomo, nyumba nyumba yako, lakini ya mdomoni peke yake. Lakini hii ni ile ya kikweli inatoka kwenye moyo. Hii nyumba nyumba yako kikweli kabisa, kwa sababu wameshibana kama walivyoshibana Ka'b bin Malik na Abu Qatada. Ikawa unaweza kuingia fi ayi waqtin bighairi al-idhn. Al-amru athani an ta'mana au an ya'mana al-muslim an taqa'a 'aynuhu 'ala al-haram, ni kwamba kuwe kuna amani au kuna uhakikisho wa kwamba jicho lako halitoingia katika pahali pa haram au halitoona kitu cha haram. Jicho lako halitoona kitu cha haram. Wakati umepita wa adhan, kwa hivyo tutaendelea mpaka saa 2. معلش. تمام؟ يؤذن. طيب هاي. الفائدة الثانية يا إخوان من هذه الفقرة كما يقول العلماء جواز دخول المسلم دار أخيه أو دار صديقه أو دار جيرانه بغير إذنه ومن غير الباب، vile vile hata bila kupitia kwenye mlango, maadamu ni pahali ambapo pamezoeleka mtu anaweza kupita. Bishartain: الشرط الأول إذا تيقن رضاه، والشرط الثاني إذا أمن أن تقع عينه على الحرام. Pahali ambapo pamezoeleka kama vile ukuta, ikawa imezoeleka kwamba waweza kuruka ukuta na unaonekana huu ukuta haukuwa mrefu vile kama vile kuta zilivyokuwa za zamani, sio kama hizi kuta zetu za leo za kujengwa kama futi 8 au mita kadhaa za juu, inabidi mtu paka aruke juu. Wa kadhalik kama tulivyosema ni pahali ambapo unaweza au inaruhusiwa au imezoeleka kwa Muislamu anaweza kupita katika sehemu hiyo. Kumalizia ikhwan, fakra ya mwisho, nafikiri wakati utaturuhusu kumaliza haraka haraka. Anasema Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu baada ya kumaliza kusema fatawallaitu hatta tasawwartu aljidar, nikaumondokea kutoka kwenye nyumba ya Abu Qatada au bustani la Abu Qatada, nikarudi nikapanda ukuta, nikaenda zangu, nikashika njia, nikaondoka. Mtihani mzito amekumbana nao Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, na ni mambo ambayo yalikuwa si rahisi katika nafsi ya Muislamu kuyabeba au kuyaweka katika moyo wake. Fika saa 2. ايش رايكم نواصل ولا sana? Naam. Haya, nafikiri tutakomea hapo kwa sababu wakati wa sala umefika. Inshallah nuwasil fi ad-dars al-qadim fi mashi'ati al-Mawla azza wa jalla. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.